Watumishi wanne wa halmashauri ya wilaya Mbeya ambao ni wakuu wa idara mbalimbali akiwemo afisa elimu ya msingi wamefutwa kazi wakituhumiwa kufanya uzembe kazini na kuisababishia hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1 halmashauri hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Rose Chapewa.
Uamuzi huo wa kuwafuta kazi watumishi hao umetangazwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Mwalingo Kisemba mbele ya vyombo vya habari na kuwataja majina yao, akidai wamesababisha hasara kubwa ya upotevu wa fedha kwa kushindwa kutimiza wajibu wao.
Wa kwanza ni Hafidh Mgagi ambaye ni mweka hazina, alikuwa mweka hazina. Wa pili ni Eliada Msana, alikuwa ni afisa manunuzi. Taarifa za uchunguzi zilizopita ngazi zote zinazohusika, alipatikana na kutokuwa mwangalifu kwenye swala la mikataba. Watatu ni Edwin Magiri, yeye pamoja na mambo mengine alipatikana na hatia ya kutosimamia daraja la Idiwili. Wanne ni Beti Mlaki, alikuwa afisa elimu msingi ambaye tatizo lake kubwa liko kwenye madawati.
Amiri Kiori Biengo ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, anasema yeye ametoa ushauri wa kitaalamu kuzuia watumishi hao wasifukuzwe kazi na kushauri wapewe kalipio kali kwa kuwa ni kosa lao la kwanza, lakini ushauri wake haukuzingatiwa na kwamba kwa sasa anatekeleza uamuzi wa baraza la madiwani la halmashauri yake, ambapo pia amesema watumishi hao wanayo nafasi ya kukata rufaa kwenye mamlaka za juu, pia akitahadharisha kuwa halmashauri hiyo inaweza kupata hasara kubwa ya kuwalipa fidia ya mamilioni ya shilingi endapo uamuzi wa kuwafukuza kazi utatenguliwa.
Pamoja na kwamba mkurugenzi huyo huyo ndiyo atakuwa mshauri mkuu wa madiwani juu ya masuala yote ya kitaalamu na yasiyokuwa ya kitaalamu. Hiyo kazi nilifanya kama nilivyowaeleza hapa, ila haikuweza kufanikiwa. Kwa hiyo jukumu langu ni kwenda kutekeleza sasa maagizo ya baraza.
Bado wanayo fursa ya kukata rufaa ya kutoridhika na maamuzi yale katika vyombo vingine na kueleza sababu za kutoridhika kwao. Wanaweza kukata rufaa na rufaa zao zikasikilizwa, maamuzi yanaweza kubadilika. Kama yatabadilika, inaweza ikapelekea halmashauri kuingia hasara kubwa sana, yaani ya kwamba kuwalipa fidia.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.